Hapo kesho, na kuna mechi kadhaa ambazo zimeratibiwa kucheza. Iwapo kama nitazipata zile picha, ni kwamba timu ya Kariobangi Sharks itakuwa inamenyana na Kakamega Homeboyz pamoja na Posta Rangers ikimenyana na Bidco United. Mkangai, hizi ni mechi mbili ambazo ni mechi kubwa sana siku ya Jumatano, ni katikati ya wiki, Posta Rangers dhidi ya Bidco United.
Ukiangalia Posta Rangers ni timu ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, na Posta wakati ikipanda katika ligi ilikuja ikiwa na mbwembwe nyingi sana, karibu hata wachukue ligi. Kuna wakati walicheza mechi karibu 15 wakishinda tu, na wakati ukipanda ligi Posta Rangers walikuwa chini ya huyu kocha wa Sofapaka wakati huu, Ouma.
Ouma.
Alikuwa na David Ouma.
David Ouma
Alijenga timu mpaka ikafika mahali ambapo alipotoka alikuwa ameacha timu katika nafasi kubwa sana.
akaondoka akaenda kwa wanawake Harambee Starlets.
Timu ya no, ukisema akitoka kwenda kwa wanawake, shabiki anakusikiza inaleta dhana tofauti. Akatoka kwenda kuwa kocha wa timu ya taifa ya wasichana. Timu ya taifa ya wasichana Harambee Stars. Wajua mtu akikwambia Jeff ameachana wanahabari ameenda kwa wanawake, nafikiri hata mzazi atakuwa na wasiwasi. Lakini alienda katika timu ya mchezo wa kandanda ya taifa ya wasichana Harambee Starlets.
Harambee Starlets.
Na pia tuliona ufanisi wake. Lakini tangu atoke tumekuwa na makocha wazuri katika Posta Rangers. Nimeona amekuwepo Pamzo, amekuwepo akatoka, wakati ni Kamau.
Pamzo.
Na Kamau ni kocha ambaye amekuwa Thika United, ni kocha amekuwa hapa Kenya katika muda mrefu, anafahamu ligi ya Kenya.
Kamau.
Lakini Posta nafikiri ni timu ambazo ukiangalia katika ligi ya Kenya hasa wakati huu, si atu wanapigania relegation, lakini kumaliza katikati ya jedwali.
Kumaliza katikati ya jedwali.
Lakini kwa nafikiri wakati kama ukiangalia timu ambayo ni ya corporate, ndio nini, ukiangalia wenyewe wadhamini shirika la Posta ni kubwa. Hii ni timu ambayo ingetafuta wachezaji wazuri washinde ligi, lakini nafikiri kwamba si timu ya kushinda ligi wakati huu ama mwaka ujao. Lakini mechi yao dhidi ya Bidco watapata ushindi.
Mechi yao ya kesho Bidco hawana uwezo.
Bidco nafikiri kuna mechi kadhaa wamesuasua kidogo, form imeshuka, lakini wana kocha mzuri sana Bidco.
Wamesuasua kidogo.
Nakubali kwamba Akhulia ni kocha ambaye anajua mpira, lakini ile consistency ana katika nini, anazishinda mechi leo kesho apigwe mechi ambayo itakuwa na mabao mengi, ndio ipa nafasi Posta kupata ushindi labda bao 1-0.
Akulia. Nadhani pia wametatanishwa na hii Mozzart Bet Cup ambayo inaendelea.
Yeah.
Maanake unacheza Mozzart Bet Cup, unarejea kwenye ligi, kwa hivyo unang'ang'ania mataji mawili kwa wakati mmoja Na
Cup kwenye ligi ya kwa wakati mmoja ya. Na hii Moza tujue, ukiangalia timu rekodi kubwa ni FC Leopards na Gor Mahia. Wana rekodi kubwa sana, labda kama sio ni Tusker. Na ukiangalia Gor washatoka. Sasa ni Tusker na FC Leopards wabaki pale.
FC Leopards.
Na ukijipanga vizuri, ukiamua kwamba umefunga macho, au unaweza fika finali ukabeba.
Kariobangi Sharks dhidi ya Kakamega Homeboyz.
Homeboyz imeshuka jamani. Homeboyz imeshuka sana.
Kwa nini?
Timu ya Totoshi Manyula imeshuka. I don't know why. Misimu minne imepita, Homeboyz imekuwa namba 3-2.
Lakini
3-2. Kuna wakati walishindiwa ligi na alama moja. Tusker ikichukua ligi, yeye kaiteka alama moja peke yake mpaka siku ya mwisho.
Ilishinda alama moja ndio.
Lakini katika jedwali sasa hii Homeboyz nafasi ya 11. Weekend wampigwa na Bandari nyumbani. Inakuambia kwamba timu imeshuka. Kwa hivyo sioni
Lakini pia nadhani kwamba ni kufutafuta makocha hapa kule, manake alikuwepo Baraza akatimuliwa
John Baraza alikuwepo akatolewa, kulikuwa na Mwalala Bernard akatolewa.
na hata kudumu Baraza alikuwa ameingia tu.
Wajua, na ukiangalia makocha ambao wamekuwa Homeboyz wote ni makocha ambao wanajua kazi yao. Alikuwepo Ngata, wakasema Ngata kwa sababu mambo ya upangaji matokeo akafutwa kazi. Ngata akatoka, amerejea Kenya, lakini wajua uchunguzi umefanyika kusema kwamba yalikuwa madai tu.
Lakini amerejea Kenya. Yupo. Hana makosa, hana hatia.
Sasa alipotoka Ngata tumekuwa na Mwalala Bernard. Amekuwa Mwalala akatoka. Mwalala kutoka tumekuwa na
Akaenda Bandari, akafanya mambo yake.
mambo yake akatoka, sasa yuko Ulinzi Stars. Tumekuwa na Nicholas Muyoti. Muyoti akatoka, tumekuwa na John Baraza. Kwa hivyo ile hulka ya kufuta makochi inakosa, inapoteza ule mwendelezo, ile consistency inakosekana.
Consistency.
Kwa hivyo Homeboyz ilifungwa weekend na Bandari. Hao ni watu ambao nazungumzia mfungo wa Ramadhan, lakini una nguvu za ajabu na walima. Nafikiri sitashangaa wakipigwa kesho pia.
Watapigwa tu bado.
Si bado, lakini pana uwezekano mkubwa kapigwa.
Wapende wanapigwa, wasitaki wanapigwa, wakitaka wanapigwa tu.
Hii ni kauli yako. Hii ni kauli yako.
Hebu tuangalie jedwali sasa lilivyosimama. Gor Mahia wanaongoza na alama 45 wakiwa wafuata nyuma na Tusker ambao wako nafasi ya pili na alama 40. Oh, Gor Mahia wana alama 49 kunradhi.
9, naam, naam.
Wamecheza mechi 23, wameshinda 14 Mkangai, wakatoka sare 7, wakashinda wakapoteza 2.
Naam.
Na goal difference iko vizuri 24 hapo wako halfway Tusker. Alafu ukiangalia alama ni 49. Tusker wako nafasi ya pili, mechi moja mkononi. Wameshinda mechi 13, wametoka sare 6, wakapoteza 2 na Wako na alama 45. Nzoia nafasi ya tatu, KCB nafasi ya 4, FC Leopards nafasi ya 5. Top 5. Good. Unasemaje Mkangai?
Jedwali ukiangalia nafikiri ligi tena Gor Mahia
Ishaenda hii?
imeenda. Unajua ukitaka kuona mwenye anashinda ligi, hata ukianzia EPL uangalie tu alama, unaangalia pia goal difference. Angalia mabao ya Gor Mahia ni nusu ya Tusker. Tusker mabao ni nusu ya Gor Mahia. Gor mabao 24, goal difference imo na 12. Inakuonyesha kwamba hii ni timu ambayo inafunga mabao, timu ambayo kama matokeo ni mabaya ni draw. Na kumbuka pia kwa top scorer. Top scorer wao yuko pale alicheza katika, walisema kwamba ni Omala. Ni kijana mzuri, amefunga mabao mengi na pia anafunga mabao
Lakini Mkangai, Tusker iko na alama 45. Hizo ni alama 4, mechi moja na draw moja.
45. Hiyo mechi moja.
Gor Mahia ikipoteza mechi moja na ipige draw mechi moja, basi watakuwa wameshikwa. Alafu usisahau kwamba Tusker wana mechi moja mkononi.
Hii ni ligi ya Kenya. Tumeona weekend Vihiga Bullets ikiamuka na Mathare. Mathare imekuwa na fomu nzuri sana, imekuwa ikipiga watu kama mechi 3 4 hivi. Lakini imekuja ikapigwa. Mpira wa Kenya, mpira udunda. Kesho Tusker wana mechi. Tusker wana mechi dhidi ya Mathare United.
Hiyo kawaida, Tusker ishashinda hiyo.
Hiyo never, never we can bet.
Vijana wa Mura watalewa.
Tusker hiyo ni derby. Mathare Tusker hiyo ni derby. And I can tell you, Tusker isipokaa vizuri kesho inapigwa. I can assure you, lazima utafute mbinu kuipiga Mathare. Lakini Matano ni kocha mzuri, ana experience. Matano ikiwa number 2, expect team itafanya vizuri, anaweza hata shinda ligi, lakini kila dalili inakuonyesha kwamba Gor Mahia wametulia, wana kocha mzuri.
Nikikuuliza Mkangai, hii Nzoia Sugar imefanya nini tofauti?
Naam. Wachezaji wamekaa pale kwa muda mrefu. Wachezaji wengi ule usajili wa Nzoia, recruitment yao, wachezaji hawaondoki hivi hivi. Unakuta kwamba ukiwa na kikosi kama msimu huu watakaa nacho mpaka msimu ujao. Na pili, ukiangalia Nzoia, kitu kinawasaidia scouting yao inaangalia sana kutoka wachezaji kutoka mashinani.
Mashinani, wanafunzi wa shule,
Huko ndio kuna vipaji. Wewe ukiwapo kwa sababu timu yako ni kubwa, unataka kwenda kuchukua mtu kutoka AFC Leopards ama Gor Mahia ama
FC Leopards wao wanaenda shuleni.
hii timu itaenda mbali, lakini ule unatafuta watu kutoka chini na ni wachezaji ambao unampa mshahara kama 15,000 kila mwisho mwezi unaingia, hakuna kugoma, anachapa kazi vizuri. Pili, coach wa Nzoia ni coach mzuri sana, Salim Babu. Unakumbuka Salim Babu, ile timu ya ile KCC Eldoret ilikuja katika ligi ikachukua Moi Golden ikaipiga FC Leopards, ile kina Salim Babu, akina marehemu Alfred Oliech, ilikuwa na Max Rengo, walikuwa wale wachezaji ambao Salim Babu alikuwepo.
Walikuwa wachezaji wa
Salim Babu ni kocha ambaye ukimwona anavyozungumza anaufahamu mpira, amecheza ligi ya Kenya. Kwa hivyo siri ni kwamba ana kocha mzuri na pia discipline ya wachezaji, na pia wamekaa pale muda mrefu hawaja wakitoka.
Hivi wanavyocheza hivi wanapigania kuingia klabu bingwa bara Afrika, na hivi tunavyozungumza Kadenge atakuwa sawa.
Naam. Kadenge ana uzoefu, amekuwa pale kwa muda mrefu. Jiulize Nzoia tangu ilipoanza Kadenge amekuwa pale katika usimamizi wa timu. Na unapokuwa na chema na ama mtu yote katika timu, mkurugenzi kama amekuwa pale kwa muda mrefu, timu inafanya vizuri.
Tuangalie timu ambazo ziko chini kabisa pale, wanaangalia relegation, yani kushushwa daraja, wameishiwa kabisa. Timu kama vile Wazito, timu kama unazozipata kwenye kombo chako. Big Bullets hii imeenda, hii ishaenda hii. Mechi 22 wameshinda, hawajashinda, wameshinda 2, wamepiga sare 2, wamepoteza 18.
Wameenda.
Hawa wameenda.
Wameenda kwa sababu kupoteza mechi 18, alafu tayari kuna okova mbili hii msimu. Ukienda okova nyingine moja basi mnashushwa daraja. Unaangalia
Ni nini kinaendelea Mkangai? Ni nini kinaendelea na hii timu ya Vihiga Bullets?
timu za Vihiga County, kuna Vihiga United, Vihiga Bullets, alafu kuna Vihiga Queens.
Queens?
Vihiga Queens pekee ndio na uhai, inaonekana inafanya vizuri kwa sababu ni kama walikuwa na mpangilio, hawakutegemea sana serikali ya county. Lakini zile timu ambazo Mheshimiwa Akaranga alikuwa ameziweka mahali ambapo alikuwa anaangalia maslahi yake. Lakini pana tetesi na fununu kwamba Akaranga alipoondoka ofisini, timu pia zilianza kuhangaika. Nafikiri ili lazima tutamtafuta ndugu yetu Otichilo atuambie, kwa sababu Otichilo pia ni mtu ambaye anapenda michezo.
Zikapigwa teke. Kuna watu ambao hawajali michezo. Jameni.
Lakini ufadhili wa timu, unakumbuka kama timu kama Vihiga Bullets, wachezaji ni wazuri, kocha ni mzuri, lakini unajiuliza kwa nini timu haifanyi vizuri?
Haifanyi vizuri.
Mazingira yenyewe si mazuri kwa sababu wachezaji hawajalipwa. Wewe uko uwanjani lakini unadai. Hali inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo nafikiri wale wanashuka lakini kutokana na ukosefu wa pesa, alafu na pia au kufanya usajili wakati wa timu zingine zikifanya usajili.
Ukosefu wa pesa. Mkangai, ukiangalia hizi timu, kuna timu ya Mathare ambayo pia wakicheza hivi hivi wataanguka.
Mathare naam.
Watakwenda chini.
Mathare nafikiri wana
Kuna Wazito ambao tayari nadhani kwamba wao pia wameenda.
Wazito imeenda. Na Wazito nafikiri kuna kitu ambacho katika maisha wanakuambia kwamba siku zote uso wa kufadhiliwa ni ule wa chini. When you humble yourself, when you humble yourself, God will lift you up. Unakumbuka mmiliki wa Wazito Bado? Bado ametukana wanahabari hapa Kenya. Bado ametukana watu kwa sababu alikuja na pesa, amekuja na basi kubwa ya Scania, amekuja akaleta timu na pesa nyingi.
Lakini hata nani juzi ametuambia tunauliza maswali ya kijinga.
Watu ambao nani? Nani?
Unamjua?
I'm telling you, kile kiburi cha mmiliki wa Wazito ndio kinaiangusha timu. Na pili, walikuja na pesa nyingi ambazo walikuwa wanaangalia kama mnaangalia kama hii FC Leopards ina shida ya pesa, chukua fulani rusha huko.
Rusha huko.
Mnaangalia huyu na nini, ukumbuke kina Oburu, chukua rusha huko. Now
Lakini Wazito ilikuwa kama Man City ya Kenya.
ni mfano tu, walikuwa na pesa.
Pesa walikuwa nazo.
Lakini unaweza kuwa na pesa ununue kitanda lakini utanunua usingizi.
Hauna mpangilio.
Kwa hivyo matumizi ya pesa ni tofauti sana na vipaji. Kwa hivyo nafikiri walikuwa na pesa nyingi, zilipungua, hata ziliisha, hawana pesa wakati huu, lakini structure hauko nayo kuinua timu. Unajua unapokuwa na timu kama hiyo unamiliki, wewe ni mmiliki una pesa, what you do? Anzisha academy. Tafuta academy ambayo itakuwa inapanda polepole. Hata timu ikianza kuyumba yumba unapandisha polepole. Hawakuwa nayo. Sasa timu imenunuliwa na Adagala. Ndio mechi nyingi zinachezwa kule Muhoroni.
Muhoroni.
Lakini inapigwa kushoto kulia na. Kwa hivyo I can assure you kwamba Wazito na Vihiga Bullets, timu ambayo na feel like
Wako nje. Talanta na Mathare wana nafasi ya kujitetea.
Talanta hapa imepigwa mabao 6 na FC Leopards. Ken Kenyatta akafunguka. Tumekaa mwaka mmoja bila kufungwa, bila kulipwa. Mara mwisho amelipwa mwaka jana mwezi wa 3. Alifungwa hapa na FC mwezi wa 3 mabao 6. Akasema the last time we were paid ilikuwa last year mwezi wa 3 mpaka sasa. Na hiyo ni timu ya serikali. Talanta ni timu ambayo imekuja kutokana na sekta ya michezo Kenya, nini, wizara ya michezo, na imekuja kukuza vipaji na talanta, lakini hawalipi.
Lakini tulipo sasa Mkangai, watalipwa kweli kama wabunge wameshinda kulipwa?
Vigumu. Ni kila mahali, sio bunge tu. Unajua?
Simwaga mtama bana.
Sasa pili tuzungumzie nini? Timu nafikiri ambayo haifai kuwa pale chini ni timu ya City Stars. Nairobi City Stars. Nikiangalia City Stars,
Lakini pia upangaji wa matokeo Mkangai, tusidanganyane kwamba hawa City Stars ndio wameshika watu juzi wakasema kama wanapanga matokeo.
unakumbuka mechi ambayo walifungwa na Bandari miezi kadhaa iliyopita, wakifunga bao dakika ya mwisho, refa akitoa penalty. Na akazungumza na Korir akasema hii ni match fixing. Na kweli imekuwa kile sana mambo ya match fixing. Okay, kuna match fixing tu, lakini haiwezi kuwa ina affect moja. Nafikiri na ni kocha mzuri sana Nicholas Muyoti. Muyoti ni kocha mzuri sana na naomba apewe muda airekebishe timu, lakini hiyo si nafasi yao. Kuwa pale chini si nafasi ya Nairobi City Stars hata kidogo.
Unajua
Wana wachezaji wazuri, alafu wakati huu pia nasikia mishahara walitengenezewa iko sawa.
lakini kabla ya Muyoti kuchukua hatamu za uongozi kuna kocha ambaye alikuwa amefutwa kazi.
Yule mzungu wa nani wa
Alafu wiki moja baadaye tukakuwa tumeshika watu ambao wanafanya match fixing. Nadhani hiyo kocha aliumia sana kwa sababu si vizuri kwamba unaona wachezaji wako ambao unawalea, unawasaidia sana, wanapanga matokeo, unafutwa kazi wewe kama kocha.
alikuwa kama coach utokea. Kwa mfano nilikuwa naangalia mechi kama ya West Ham England, West Ham ikifungwa na Newcastle, goalkeeper ametoka amepiga mpira vibaya, amepata Isaac amefunga. Kosa kama litamfuta coach. Vitu vingine ni common sense. Kwa mfano wewe ukipewa hapa kazi nani Jeff, wewe unajua kwamba nafaa nifike wakati fulani nifanye kazi yangu, uweke bidii. Unajua boss wako pia isiwe ni kama anakupolisi sana na kusukuma sana. Kwa hiyo nafikiri kuna wachezaji ambao pia ni wazembe tu.
Wazembe tu.
Kocha anafutwa lakini kwa uzembe wa wachezaji.
Wazembe wachezaji.
Naam.
Asante sana Mkangai, tunapumua kidogo, tukirejea tuna mengi zaidi, pamoja na ile taarifa nilikwambia kwamba Bahaji yuko katika eneo la Nyayo hapa Nairobi akiangazia mashindano ama matokeo ama siku ya pili ya mashindano ya vyuo anuwai ya kitaifa. Kwa hivyo usiende mbali.
Unatazama Zilizala Viwanjani